Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
BenPol, mambo vipi?
Poa mzee, kama kawa.
Shwari, umepokeaje mwezi wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa haki, unajua, na ni kipindi ambacho tunajumuika na rafiki zetu Waislamu katika kuenenda yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, au sio? Yeah.
Umefunga?
Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Sema wengi sipendagi kusema kwa sababu unaona kama siku hizi ishakuwa, yani kuwa Mkristo, kuwa Muislamu ishakuwa tena sio tofauti. Sababu tunafanya kazi nyingi pamoja, tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo imeshakuwa tena sio kitu cha kusema kwamba eti mimi ni Mkristo, yule ni Muislamu. Tushatoka huko ya.
Tumeona joint yako nyingine kali sana ya Zai, umemshirikisha Kiss Daniel. Kulikuwa kuna ugumu wote wa kumpata huyu jamaa?
Hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu tayari tulikuwa tunaongea kama mwaka mzima kabla ya ule wimbo. Tunaongea, tuna chat, tunapiga story nini mpaka kufikia kurekodi ule wimbo. Mimi nilikuwa nimesha record. Sikuwa nimetoka kuchukua tu demo nikamwaza. Tena alikuwa amenitext yeye mwenyewe. Yo, what's up? Nikawaza hivi demo nilichukua huyu jamaa kaa hiyo ndo nikamtumia, kumtumia muda huo huo akarekodi. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote, ilikuwa tu kama hivyo.
Umemrudisha mara ngapi kwamba bwana ulichorekodi sijakipenda?
Sijamrudisha hata mara moja. Yeye mwenyewe tu alijirudisha, alisema kwamba bana, nataka kubadilisha verse. Hiyo timu yangu wamesema nifanye kitu tofauti. Kwa akabadilisha verse, akatuma. Umeona, akaniomba maneno ya Kiswahili kama mstari mmoja, nimeumia sana. Umeona, nikampa hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na zile nenda rudi. Yeah. Yeah.
Na ufikirii kumpigia channel pia msanii wako?
Ya collabo. Tutafanya, tutafika huko kwa sababu tunaenda ngazi kwa ngazi. Unajua lazima uende gradually, au sio? Tuji establish kwanza Tanzania vizuri, mizizi ikae. Kama mimi sasa hivi naweza kufanya show mkoa wowote nikajaza. Mkoa wowote ndani ya Tanzania nikapata watu. Kwa hiyo tumtengeneze yeye afike hapo kwanza, tutengeneze hiyo mizizi, watu wamjue Njombe, Mufindi, awe ana uwezo kwenda kufanya show mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo tunatengeneza hiyo and then tutaenda East Africa, hivyo hivyo ngazi kwa ngazi.
Leo tumeona umetease kuhusiana na Beba, ingawa ilikuwa utani, lakini comments nyingi sana. Yaani mimi niko nasoma comments ni nyingi sana zimependa hii kitu. Amfikirii kwamba huenda inaweza ikawa ina positive vibes na positive impacts?
Yeah, tunaweza tukafanya. Ni kitu ambacho kiko kinawezekana, kiko ndani ya uwezo. Umeona? Hatujawaza kusema ukweli, hatujawaza kuifanya hivyo. Bado kama ni joke, bado kama family. We are like family, we are like brothers. So yeah. Tunaweza tukafikiria baadaye kuiweka kwenye business.
BenPol ni mtu ambaye huwa una set sana the trends. Yani kwa mara ya kwanza uliweka nywele kijani, watu wakaweka sana rangi kwenye nywele. Sasa hivi umekuja na kipara. Hii imekuwaje?
Niliamua tu kubadilisha muonekano. Unajua msanii ni kama vile device, msanii kama simu, msanii ni kama bidhaa yoyote. Unabadilisha package, unabadilisha muonekano wake. Unajua chupa ya maji let's say ya brand X, kama hawawezi kujibadilisha kila baada ya mwaka, miaka mmoja miwili, miezi kadhaa, wanabadilisha look yao, wanakuwa wamepooza, wanakuwa flat. Hata biashara haifanyiki. Kwa hiyo kama msanii mimi ni bidhaa, ni product. Nabadilisha packaging yangu, nabadilisha muonekano wangu kila mara, unaji upgrade kama simu, unatoka iPhone 6 unaenda iPhone 7, iPhone 7 wanatoa iPhone 8, iPhone 8 wanatoa 8 Plus, hivyo hivyo.
Last time tulipiga story na Ebitoke wakati wanazindua movie yao, akisema alikupa kadi ya mwaliko lakini haukutokea. Nini tatizo?
Tulishayaongea, nilishawapigia simu Timamu kwa sababu walinialika kweli kwa heshima na taadhima. Tulishaongea nao, nikawapa sababu zangu za kushindwa kufika na nika apologize, au sio? Kwa sababu umepewa mwaliko kwa heshima, mambo yako yamevurugana, umeshindwa kufika. Kiungwana unawapigia simu na unaomba radhi, then maisha yanaendelea, maisha yaishi pale, yanaendelea mbele, au na bado tunategemeana.
Na Ebitoke anasema sasa hivi unamchukulia sana poa, kama unamkaushia hivi, akafunguka zaidi kwamba labda akienda international ndo unaweza kumchukulia poa. Hii pia imekaaje?
Bwana. Blaza, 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 blaza. Hapo mwanangu, hapo sina comment. Kusema ukweli hapo sina comment. Najua wakati mwingine Anaweza hata mimi saa nyingine nakuwa na panic, labda mtu nimekuwa emotional na hisia fulani na uchungu na hasira, naweza kusema kitu chochote. Au naweza kuwa na furaha sana nikakwambia mwanangu chukua gari yangu yako jumla. Afu kesho baadaye nikifikiria sasa, hivi pale nilifanya maamuzi sahihi kweli au ilikuwa ni furaha iliyopitiliza. Kwa hiyo kitu ambacho kinaeleweka. Mtu anaweza kusema chochote ukiwa na furaha au hasira. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Shukrani mzee.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.